Kazini, ndani ya kanisa na ulimwengu kwa ujumla. Mungu mmoja, Roho mmoja, Bwana mmoja katika utendaji tofauti tofauti. Narudia hii point. Mungu mmoja, Roho mmoja na Bwana mmoja katika utendaji tofauti tofauti. Tunamwabudu Mungu mmoja, muumba mbingu na nchi, mtawala na mmiliki wa vyote, lakini katika nafasi na majukumu tofauti tofauti. Aliye mchungaji asimdharau mwalimu wa shule. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wa shule asimdharau nesi. Nesi asimdharau askari. Askari asimdharau mfanyabiashara. Mfanya biashara asimdharau mkulima. Mkulima asimdharau mwalimu au mfugaji. Kwa lugha hiyo inaonyesha kwamba tunaishi kwa kutegemeana. Haleluya. Ni kweli una maono ya kujenga, lakini huna kiwanda cha simenti. Unacho? Ukimdharau anayezalisha simenti na kumuona si kitu kwako, maana yake hautoka ujenge. Haleluya. Ni kweli wewe unaona, ili uone lazima wawepo watu unaowaona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si muonaji? Lazima wawepo watu ili uone mambo yao. Kwa hiyo katika hii dunia tunaishi kwa kutegemeana. Kila mmoja katika nyanja tofauti ana umuhimu na ni muhimu katika idara hiyo. Ndani ya kanisa ziko idara tofauti. Katibu akiona mashemasi hawana kazi, maana yake ni nini basi? Si hawana kazi, ila yeye ameshindwa kutambua na kujua umuhimu wa mashemasi. Waimbaji wakiona wazee wa kanisa hawana kazi, maana yake ni nini basi? Wanaona wanaweza kuyabeba hayo majukumu wao. Ndani ya nyumba, baba ana umuhimu wake, mama ana umuhimu wake, na watoto na umuhimu wake. Haleluya. Baba akiona mama hana umuhimu na mama akiona watoto hana umuhimu, hiyo nyumba haiwezi kwenda. Haleluya. Kwa hiyo Mungu mmoja, Roho moja na Bwana mmoja katika utendaji tofauti tofauti. Kama viwanda vyote vingezalisha simenti, tungepata wapi neti? Manake tuna different under ile nini industry. Tuna viwanda tofauti tofauti ili majukumu yafanyaje? Yaendelee na dunia iendelee. Haleluya. Kwa mwenye kiwanda cha nguo asimdharau anayetengeneza kiwanda cha carpet, kwa sababu tunahitaji carpet na tunahitaji nguo pia. Kwa hiyo lugha hii na neno hili likufikirishe katika umbali mrefu, likupeleke katika kina kwamba kumbe hata huyu ambaye hajaanza kufanya kitu ndani ya kanisa au kuna jamii, ana pati yake kuna hii jamii, ana sehemu yake kuna hii jamii. Acha tumheshimu na tumpe nafasi, kwa sababu anaweza kuonesha kitu ambacho mimi sina. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengine wanasema michezo haina kazi. Michezo ni mbalimbali, mipira, tenisi na kadhalika. Mimi kwangu nasema nina kazi ili dunia iendelee.
Sababu kuna watu wameajiriwa, kwa mfano hapa Tanzania na kwingineko, mipira ile inarushwa. Yamkini aliyoajiriwa pale ni mpendwa kabisa, ameokoka na fungu la 10 anatoa. Haleluya. Na ndiye anasimamia yale na kuratibu. Unaposema ni dhambi, ufikiri mara mbili, hawa watu watengeishije? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumuone mkulima wa viazi ni muhimu kwenye jamii yetu, mkulima wa mahindi ni muhimu kwenye jamii yetu, mwombaji ni muhimu kwenye kanisa letu, mhubiri ni muhimu kwenye kanisa letu, mwamini ni muhimu kwenye kanisa letu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kijakazi wako nyumbani na mtumwa wako ni muhimu kwenye sehemu ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumeumbwa katika namna hiyo, ila tumebeba majukumu tofauti tofauti ili dunia iendelee, ili kanisa liendelee. Kama wote tukiwa wahubiri, nani atafanya jukumu lingine? Kama sote tukiwa mashemasi, nani atusaidia kuongoza kama si wazee? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ile heshima ya kiungu na ule utaratibu ambao Mungu ameuweka duniani unapaswa uheshimiwe, kwa sababu huleta hayo majukumu kuwa dhahiri ili maisha yaendelee. Ukiona mtu anamdharau mvuvi, hapendi samaki. Eti vijitu vinavuavua tu. Huwezi kujua umuhimu wa bodaboda mpaka siku umechelewa. Haleluya. Ni kweli si kweli? Ukichelewa ndio utajua kwamba kumbe bodaboda zina umuhimu. Ile ni utafika kwa wakati tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka kila mmoja aiambie nafsi yake, kila mmoja aiambie akili yake, kila mmoja aseme na maono yake, aone kwamba huyu aliyoko duniani mwenzangu pia na yeye ni muhimu kwenye hii dunia, kwa sababu ana tofauti ya kimajukumu, lakini Mungu ni yeye yule yule. Mungu ni yeye yule yule. Shetani amepata nafasi ndani ya kanisa baada ya watu kudharauliana, baada ya watu kuondoleana thamani, baada ya watu kumuona mwingine kama hatoshi hivi kuna jukumu fulani. Shetani amechukua hiyo nafasi kuharibu watu na kuwafanya watu wabaki hapo. Lakini tukiwa na mtindo na muundo wa kuheshimiana na ustamilivu, maanake kila mmoja atatenda jukumu lake kulingana na maono, kulingana na imani, kulingana na Bwana alivyo, lakini Mungu ni yeye yule yule. Haleluya, haleluya. Kwa unaukuta ule umoja wa imani ndani ya taasisi, ndani ya kanisa, ndani ya kiwanda, ndani ya kila mahali, ule umoja hauondoki, kwa sababu ile imani inampa kila mmoja utendaji wa majukumu tofauti tofauti. Naomba nikwambie, hata hawa wanaozalisha mashati, sio kila mtu anamaliza kazi moja. Wapo wanaokata, wako wanaoshona, wako wanaoweka visikizo, wako wanaoondoa nyuzi. Ile shati ni moja. Na wako wanaolikunja, na wako wanaopiga pasi, na wako wanaolikunja, na wako wanaopaki. Anayekata asimdharau anayepaki kwamba hana kazi, ndio maana yuko pale. Mama mwenzako elimu naielewa? Anasemaje? Ukiwa ni mwombaji, unaona mambo ya watu sawa, Mungu amekupa hiyo sehemu, lakini wengine hatuoni. Basi heshimu na wasioona. Ukiwa unaenda kwa lugha, mwingine aneni ya basekerebo ndala zimekatika, shukuru Mungu, wewe amekupa kunena kwa lugha, lakini mwingine aneni. Sio kwamba ambaye aneni kwa lugha sio wa kiroho wala hajui Mungu. Hapana, kila mmoja ana jukumu lake. Haleluya, haleluya. Maisha yana tabia ya kubadilika. Usipojifunza kuheshimu watu, siku mambo yakibadilika utakosa mlango wa kuingia.
Nisemaje? Nenda kawaulize wanafunzi. Anaweza kuanza kuongoza akiwa darasa la kwanza mpaka la tano, alafu la tano akapata mpinzani, yeye akawa namba 3. Ni kweli au je kutokea? Kwa hiyo tunaishi kwa kuheshimiana, huku tukijua tunailinda ile imani ndani ya kanisa, ndani ya kanisa na ulimwengu kwa ujumla. Imani itupelekayo kufanya kazi tofauti tofauti ndiyo ambayo itupelekayo kutimiza majukumu yetu. Kila mmoja na kila mwana Glory hapa na wote walioko duniani, wote ni muhimu kwa sababu Mungu anawahitaji. Mungu anawahitaji. Mungu anawahitaji. Atakayeingia leo, Mungu anamhitaji. Atakayeingia kesho, Mungu anamhitaji. Aliyeingia mwaka uliopita, Mungu anamhitaji. Aliyeingia juzi, Mungu anamhitaji, na ana portion yake kwenye ufalme wa Mungu. Hapo vipi? Hapo ndipo Mungu ataua ubinafsi. Hapo ndio Mungu atakiua kiburi. Hapo ndipo Mungu ataondoa jeuri ndani ya kanisa, kwa sababu kila mmoja ana sehemu ya kutimiza majukumu ya Mungu. Ndio maana kanisa, ukienda sehemu tofauti tofauti, unakuta mtu amevimba kwelikweli, ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, amevimba kwelikweli, hataki kusikiliza watu, hataki kushuka, anakuwa yeye yuko juu zaidi ya wengine. Sikiliza, Mungu hayuko hivyo. Mungu alivyoweka vipawa ndani yetu, aliweka ili tufaidiane, ili tushuke, ili tusaidiane, ili kila mmoja afurahie utumishi wa mwingine. Haleluya, haleluya, haleluya.